Kitabu cha Luka sura ile ya 2 na mstari wa 14. Mtu mmoja anayejua kusoma na kuandika asome. 1 2 3 go. Atukuzwe nani? So kila unaposhukuru unamtukuza, kila unaposhukuru unamtukuza. Nilisema kwamba shukrani huwa inamshurutisha Mungu kutenda tena. Mtu wa shukrani hawezi kuishiwa na miujiza, na anafika mahali miujiza inakuwa ni maisha yake, inakuwa ni lifestyle. Na kihalisi hatupaswi kuishi kwenye miujiza, kwa sababu maisha yetu yanapaswa kuzoeleka na miujiza, na tuishi katika uungu kama vile ni kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shukrani inakufanya usiishiwe na matendo ya Mungu, lakini shukrani inamfanya Mungu aendelee kukutendea tena. Kama unataka kumshurutisha Mungu akutendee, wewe mshukuru. Kama unataka Mungu aendelee kukutendea, wewe endelea kufanya nini? Ndio maana anasema shukuruni kila siku, ili naye aweze kutenda kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilisema utoaji wa shukrani una viwango, una degrees, una level, kwa sababu ya ile Zaburi 9:1. Tuliona kwenye Zaburi 9:1 kwamba tunapotoa shukrani, usije ukafikiri Mungu anahesabu kwamba wale wote wanatoa shukrani. Wote tunatoa shukrani, lakini unatoa katika kiwango gani? Katika level gani? Zaburi 9:1, 1 2 3 go. Kwa moyo wangu, maana yake kuna uwezekano wa kumshukuru Mungu kwa moyo wako ulio nusu. Kwenye kitabu cha Mhubiri kuna kitu Biblia inazungumza cha ajabu sana. Mhubiri anasema hivi, nimemwona nyoka akipita kwenye mwamba. Mwamba tunajua ni Yesu, Yesu tunajua ni kanisa. Sasa nyoka anapita kwenye mwamba, maana yake ukichunguza vizuri utagundua kwamba hicho kitu kipo kwenye mwamba, kanisa. Nyoka kupita maana yake ni roho ambayo inafanya watu wasiwe na attention. Ndio maana mtu anaweza akawa anashukuru lakini anawaza aliyoko kushoto. Ndio maana mtu anaweza akawa anaomba lakini ukimuuliza unaomba nini, anakwambia no, nilikuwa ninaomba nini, amna. Ndio maana hata jana usiku nilisema hivi, kuna watu ili ujue kabisa kwamba nyoka ana jina lake kwenye Mhubiri, anasema nimemwona nyoka akipita katika mwamba, na ni kanisa. Katika mwamba nyoka anapita, ili usiwe na attention, ili usiwe na focus. Ndio maana ukiwa kwako ukisema unataka kufanya maombi, muda wote ulikuwa pale sebuleni unapiga story, ulikuwa umekaa umetulia, lakini ukianza maombi utaangalia dirisha limefunga, huku naomba kitasa kimekaza kweli, lakini muda wote ulikuwa uhangaiki nayo, sio wewe. Hiyo roho ina jina kwenye Mithali, unapaswa kuishinda ili uweze kutoa shukrani kwa moyo wako wote. Ndio maana sasa hivi tukisema kila mtu aombe, kuna mtu ataanza kuomba, Baba katika jina la Yesu ninakushukuru. Akimsikia aliyeko kushoto kwamba Baba naomba unipe mtoto, oh, Bwana Yesu hata na mimi nina uhitaji wa mtoto. Tunatoa au tunaomba maombi ambayo hayana nini? Focus. Kwa sababu ya huyu nyoka aliyoko kwenye mwamba anakufanya usiwe na attention. Kwa hiyo utoaji wa shukrani si tu utoaji wa shukrani. Unatoa shukrani ndio, lakini katika level gani? Mwangalie Daudi ambaye alikuwa ni mtu very addicted kwenye shukrani. Kwa nini Daudi alikuwa anafurika mafuta mabichi? Nilisema last week, nikasema kwenye shukrani kuna mafuta mabichi. Daudi alifurika kwa sababu alikuwa mtu wa shukrani. Kama nataka kuamini, Daudi huyu huyu, nenda kwenye Zaburi 92:1, Zaburi 92:1, Daudi huyu huyu ambaye anasema sasa ninatoa shukrani kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo utoaji wa shukrani una viwango. Unatoa shukrani ndio, lakini katika viwango gani? Msikilize Daudi, Zaburi 92:1, ni neno jema kufanya nini? Kufanya nini? Nilisema nikasema kutoa shukrani ni hekima, kutotoa shukrani ni pride, ni kiburi. Kutotoa shukrani maana yake unamwambia Mungu mimi ndiye niliyefanya. Unamkumbuka mfalme Nebukadreza, siku alijenga ufalme, Mungu alijenga, alifanya kupitia yeye. Siku moja akagonga kifua akasema nimejenga ufalme. Mungu akamwambia, kumbe wewe ndio uliyejenga, naomba uende forest ukajaribu kujenga ufalme mwingine kule. Alikwenda kula majani kama ng'ombe. Sijui kama alitoa maziwa, lakini ninachojua alikula majani kama ng'ombe. So kila unapoacha, my friend, naongea point ya ufunuo hapo. Kila unapokataa kutoa shukrani, unatolewa kwenye nafasi yako.
Nebukadnezar alisema no, no, I did it. Yesu akamwambia, please may you go to forest and try just one empire. Alikula nyasi yule mwanaume. Alikula nyasi. Imagine kutoka kwenye nafasi yako ukaporomoshwa. Kwa nini Lucifer alitolewa kwenye ile nafasi aliyokuwa nayo? Pride, kiburi. So kutotoa shukrani ni kiburi. Kutoa shukrani ni unyenyekevu. Na Mungu huwa anawapa neema wakina nani? Wenye kiburi au wanyenyekevu? Wow, njia rahisi sana ya kuchochea neema kwako ni kwa kushukuru. Kumbuka neema huwa inaongezeka. Kwa hiyo njia rahisi sana ya kuzidisha neema ni kwa kushukuru. Na ni rahisi sana. Shukrani ni inamtambulisha Mungu kwamba yeye ndiye chanzo chako. Mwangalie mtu anaitwa Paulo. Mitume wenzake Petro alikiri akasema, sisi tulikuwa na Yesu. Hili lijamaa lilikuja baadaye, lakini hii kitu ni hatari. Hivi unajua siri yake? Wakorinto wa kwanza 15:10. Wakorinto wa kwanza 15:10. Anasema hivi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi ni. Hiyo ni shukrani inatolewa, kwa sababu kazi ya shukrani ni kufunua chanzo chako ni nini au ni nani. So kila unapotoa shukrani unafunua chanzo chako, na unaweza ukazidisha neema kwa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo maombi ya shukrani ni maombi ya kuzidisha neema. Na ni vizuri ukajua kwamba Paulo alikuwa mwanasheria professionally, alikuwa mfanyabiashara, lakini hajasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya biashara, hajasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya elimu. Tafsiri yangu ikiwa ni hii, neema ndio inaamua mtu aweje, sio hata elimu yako, sio mjomba wako aliyeko Amerika. What is America? Sio ulichosomea kinachoamua uwe jinsi ulivyo, sio makeup uliyotumia. Usije ukafikiri uliolewa kwa sababu ni mrefu au ni mfupi. Ni neema tu iliamua. Kwa sababu tungerudi kwenye vigezo vya kimwili, ashukuriwe Mungu kwamba hakuna gobore linalokosa. You cannot miss your friend in this kwenye dunia hii kwa sababu ya neema. Neema ni ya muhimu kuliko uwezo, kwa sababu uwezo unakuwezesha kukimbia ili kufika, neema unafika bila kukimbia. Just imagine. Neema ni ya muhimu kuliko uwezo, kwa sababu uwezo utakimbia ili ufike, lakini neema utafika bila kukimbia. Je, mtumishi unatufundisha kuwa wavivu? La hasha. Hata kuwa na bidii nataka neema. Na hata ukiwa na bidii bila neema hakuna matunda. Ndio maana kuna wanafunzi wanasoma, wanaweka miguu kwenye karai usiku na mchana wanasoma, na mitihani ikitoka si tu kwamba wana zero, mwalimu naye anatumika na adui anaweka hadi masikio. Kwa hiyo bidii bila neema ni tasa. Mimi ni mwombaji sana, mimi nafunga sana siku 40 nakwenda mpaka masafa, mnasema masafa. Huwa naenda masafa hata ya siku 100, huwa naenda masafa ya siku 50. Thank you. Lakini bila neema kukaa katika nafasi yake, endelea kufunga kwa faida moja, kupunguza bajeti ya pale home. Itasaidia. Na kiafya hata ini litapata muda wa kupumzika. Kiafya hata tumbo, unajua tumbo ni begi ambalo linabebea chakula. Sasa kama unabebesha chakula kila siku, unapofunga angalau begi linatulia, linajirudi. So utafaidi faida za kimwili kama neema haiko kazini. Kilichomtofautisha Paulo na wengine ni neema. Biblia inasema Nuhu akapata neema. Kwenye Luka 1, mwanamke mmoja akatokewa na malaika, akaambiwa utazaa kitu cha ajabu. Akasema mimi siwezi. Akasema umepata nini? So pato la kwanza ni neema. Kwa hiyo na neema, hata mwanamke atafanya maajabu kwenye lile boma. Na neema, mwanamke, dada, kaka, baba, mtoto atafanya maajabu katika jina la Yesu. So kitakachokutofautisha na wengine sio maombi. My friend, watu wanaombaga.
Kitakachokutofautisha na wengine wala sio dini, kwa sababu kila mtu ana dini. Kitakachokutofautisha na mwingine ni neema. Kumbuka, naweza nikakopi uwezo wako, lakini siwezi nikakopi neema yako. Ukiwa na uwezo wa hotel management, naweza kwenda kusomea hotel management, ila siwezi kwenda kusomea neema yako. Ndio maana kuna watu mko kwenye kilimo, unakodisha eka 2 na rafiki yako anakodisha eka 2, ukanda sawa, ardhi sawa, hali ya hewa sawa, mbegu mlinunua duka moja, mvua ikanyesha wakati ule, lakini mavuno huyu anatoa gunia 10, huyu anatoa gunia 60. Neema. Ndio maana anasema kwenye Isaya 3:10, kazi yako ya mikono itakuwa na matunda. Isaya 3:10, kwa sababu ya grace, kwa sababu ya neema. Na njia rahisi sana ya kuchochea neema ni shukrani. Kwa hiyo kila unaposikia ni maombi ya shukrani, ujue ni muda wa kuzidisha neema. Kumbuka, chochote alichokupa Mungu ni kama mtaji. Unakumbuka talanta? Walipewa talanta ili nini? Mmoja alifanya nini? Alifungia akasema mimi I was very faithful, nilikuwa mwaminifu, ziko hapa. Mwingine alikuwa amesambaratisha. Mwingine akasema nilikuwa busy, kwa hiyo zimetoka sijui 5 zimekuwa 10. Nani aliyesifiwa? Aliyezidisha alichopewa, si ndio? So chochote ambacho Bwana amekupa ni ili ukizidishe. Ndio maana kwenye Mwanzo 17:2, Mwanzo 17:2 anasema nimefanya agano na wewe, nitakuzidisha. Si kwamba nitakuzidisha, nitakuzidisha sana, na si kwamba nitakuzidisha sana, nitakuzidisha sana sana. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Angesema nitakuzidisha bado ina sound, angesema nitakuzidisha sana bado ni nzuri, lakini amesema nitakuzidisha alafu sana alafu sana. So ndani ya kila mwana wa Mungu kuna neema ya kuongezeka sana sana sana. Kumbuka Yeremia 30:19. Yeremia 30:19, njia rahisi sana ya kuzidishwa kiungu ni kwa kumshukuru Mungu. Yeremia 30:19. 1 2 3, usisome. Sasa mko makini. 1 2 3, soma. Wait, kwao yatasikika nini? So Mungu anategemea kwako asikie shukrani na sio manunguniko, kwa sababu manunguniko yatakuning'iniza. Wana wa Israeli dhambi kuu waliotenda ilikuwa ni kunungunika. My friend, let me tell you, yale ambayo Mungu amekutendea ni mengi mno kulinganisha na yale ambayo unahitaji leo. Yale ambayo unataka Mungu akutendee, kwamba natamani Mungu angenipa 1 2 3, yale ambayo tayari kwenye maisha yako ameshakutendea ni mengi mno. Kwa hiyo mahitaji yako hayapaswi kuchukua nafasi ya shukrani. Acha shukrani ibaki kwa shukrani. Na let me tell you, you cannot be neutral. Huwezi ukawa neutral. Either unashukuru au unanungunika. Tena kwao itasikiwa nini? Sasa angalia ni nini matokeo ya shukrani kusikika kwetu au kwako. Endelea kusoma. Simple. Nami nitafanya nini? Baada ya kusikia sauti ya no, sauti ya manunguniko, si ndio? So kila baada ya kutoa shukrani, what follows ni multiplication. Na nataka kuzidishwa kwa sekunde moja. Weka mikono miwili juu. Please, mshukuru Mungu kwa kila tendo jema kwenye maisha yako. Please, find out, tafuta tendo moja la Mungu. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru. Kwangu inasikika shukrani kwa sababu yale ambayo umekwisha kunitendea ni mengi mno. Baba asante, Baba asante, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako. Baba ninakushukuru kwa sababu fadhili zako ni za milele. Baba ninakushukuru kwa sababu mkono wako na uaminifu wako na wema wako ni wa ajabu sana. Unafikiri ni kwa nini anasema nitawatukuza? Nimetangulia kusema na tumetangulia kuambiwa na mtumishi hapa kwamba Shukrani ni kumtukuza Mungu. So unapomtukuza Mungu, naye hana namna, anakuwa committed kukutukuza. Anasema kwao itasikia. Kwa hiyo shukrani lazima iambatane na kuchangamka. Kwa nini? Kwa sababu shukrani ni sadaka. Si tunajua kwenye Zaburi 50:14. Zaburi 50 ngapi? Shukrani ni sadaka. Kama shukrani ni sadaka, anataka tuitoe sadaka ya shukrani kwa kuchangamka. Kama unasoma vizuri kwenye Wakorintho anasema hivi, anapenda watoaji wanaotoa kwa furaha na kwa moyo ulioridhia, si ndio? Mtolee Mungu dhabihu za shukrani. Wow. So shukrani ni moja ya dhabihu. Na ndio maana sasa tukirudi kwenye Yeremia 30:19 anasema hii dhabihu ya shukrani toeni kwa kuchangamka, kwa sababu hata ile sadaka ya kifedha nayo Mungu anasema tutoe kwa kufanya nini? Uliwahi kusoma andiko moja baya sana kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema hivi, kwa kuwa ulinitumikia si kwa furaha, utaondoka na laana. Kwa hiyo chochote unachokifanya kwa Mungu bila kukichanganya na furaha, unaondoka na hasara. Ndio maana kuna watu wanatoa sadaka kama vile wanalipa faini. Yaani kama vile ananisaidia. Ni kama vile yani anamtoa Mungu mahali. Yaani kama vile Mungu amepigwa fine, kwa hiyo anataka angalau amdhamini. Hata shukrani, huwezi ukatoa shukrani huku umechora rasta. Mungu anataka wakati wa kutoa shukrani usmile, kwa sababu sadaka ambayo haijachanganywa na furaha, hilo ni nyang'anyo, sio utoaji. Na Daudi anasemaje? Watu walijitoa, Musa, watu walijitoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kupenda. Alafu anasema moyo uliochangamka ni nini? Kwa hiyo chochote unachokifanya kwa Mungu lazima ukiconnect na furaha. Watu wanaotumika na hawaoni matunda ya utumishi, wanatumika huku moyoni wananungunika. Yaani mtu ananiona na niambia, jamani mtumishi, yani tunafurahia kutumika. Alafu kakisogea hatua mbili anasema yani nilivyochoka. Yani haya majitu, yani mtu anatumika na osha viti, mtu anakuja na kanyaga. Bala nafikiri si mashine. Huyo mtu hawezi na my friend, hata mtoto, mama wewe ni shahidi, mtoto mwenye tabia ya kunungunika kule nyumbani, hata afya yake atakuwa kama mjeledi. Tafuta watu wanaopenda kunungunika. Oh, harusi gani hii? Soda ni chache, nilifikiri kuna grandmati, nilichangia laki. Fuatilia watu vizuri, hata afya zao waga ni manila. Hii ni kwa sababu shukrani itakurejeshea, manunguniko yatakupora. So manunguniko kazi yake ni kunung'iniza watu, wakati shukrani kazi yake ni kuzidisha watu. So kinachowafanya wawe wanyonge ni kunungunika, kinachofanya wazidishwe ni shukrani. Shukrani ni aina ya maombi yaliyo juu sana ambao wapumbavu hawafanyi, wanafanya wenye hekima. Ndio maana nimetangulia kusema kutoa shukrani ni wisdom, ni hekima. Kutotoa shukrani ni upumbavu. Ndio maana si kila mtu anaweza akatoa shukrani. Na let me tell you, hakuna kitu kinachomdhoofisha adui kama maombi ya shukrani. Nilisema tulivyoanza mwezi wa shukrani, nikasema shukrani inaonyesha kwamba ni mtu wa imani. Whether amejibu hajajibu, wewe ni Mungu. Sasa mtu wa imani ndiye anayeweza hayo. Tomaso atasubiri kwanza ngoma itokee ndio ashukuru, atasubiri kwanza aone. Lakini Biblia inasema sisi watu wa imani hatuenendi kwa kuona. Wakorintho wa pili 5:7, hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Na kwa sababu ni kwa imani, kitendo cha kusoma andiko fulani ni sababu ya kushukuru. Kwa sababu kuna andiko linalosema hutakufa bali utaishi, hiyo ni sababu tosha kusema Baba, ninakushukuru kwa sababu sitakufa bali nitaishi. Ninakushukuru kwa sababu ya hilo neno. Neno ni wewe na wewe ni neno. So ukipokea neno umempokea Mungu. Amen. Au unataka tu mtu anayekuja kwenye usingizi anakuambia naona manabii, naona, naona. Kuna vitu nabii akikwambia naona, mwambie peleka ujinga wako huko. Nabii. Nani aliyekwambia nabii lengo lake ni vituko kama hivyo? Ninaona unakufa. Naona unakufa kufa. Mwambie kama una kiu ya kufa nenda ukadanje wewe. Kwenda. Fukuze. Kwa nini mnadanganywa kirahisi? Mmeikataa Wakolosai 3:16.
Mungu amenitokea akaniambia peke yangu mimi ndiye mtumishi mwaminifu duniani na mimi ndiye nitaenda mbinguni, labda mimi na fulani. What a nonsense. Eti naona mwambia basi ongea na Mungu na mimi nifanyie mpango niingie kwenye hilo kundi. Nabii. Neno la Kristo ni alikae kwa. Haleluya. So kwa nini Daudi alisema kikombe changu kinafurika? Alafu Daudi huyo huyo ambaye tumeshaona kwenye 92:1 Zaburi anasema ni jambo jema kumshukuru Bwana. Daudi huyo huyo ndiye aliyesema nimepakwa mafuta mabichi kwa sababu ya shukrani. Ni Zaburi 92:10. Anasema nimepakwa mafuta. Sasa tunapenda pale kwenye mafuta mabichi. No, tutafute ni nini alichokifanya akapakwa mafuta mabichi. Kabla ya Zaburi 92:10 tuangalie Zaburi 92:1. Kuna alichokifanya kikapelekea mstari wa 10. Unajua kuna vitu tunapenda, yani kuna ahadi ambazo kuna nini unapaswa kukifanya ili jambo fulani litokee. Kwa mfano, kila Mkristo na kila mtumishi anapenda kusema Bwana na akujaze kila haja. Ile ni ile wa Filipi 4:19. Kwa nini Paulo aliwaambia wale watu kwamba kabla hata ya kuomba Mungu na awajaze kila haja ya mioyo yenu kwa kadri ya utajiri kwenye Wafilipi 4:19? Kwa nini Paulo alitamka hivyo? Kilichomfanya Paulo akatamka hiyo kinapatikana kwenye Wafilipi hiyo hiyo 4:15 na 16. Tusome Wafilipi 4:15 kwanza na 16. Haya ni matokeo ya kile ambacho kilitokea kwenye Wafilipi 4:15. Wafilipi 4:15 anasemaje? 1 2 3 go. Anaongea na kanisa la Wafilipi. Aha. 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 Paulo alipokuwa kwenye kifungo, kanisa moja tu lilikumbuka kupeleka bahasha. Na tunakumbuka yule baba akiwa njiani alivyougua yule Epafro, anaitwa nani yule aliyepewa Epafrodito. I don't know. Alipewa bahasha na kanisa kama mzee wa kanisa apeleke kwa Paulo, si maombi. Tukumbuke kanisa la Wakorinto linahusiana na Paulo, na kanisa la Wakorinto lilikuwa na shida, walikuwa wataalamu wa kunena kwa lugha, sio watoaji. Ndio maana Paulo aliporudi kwao aliwaambia acheni kiherehere, ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Na Yesu wa Korinto alikuwa anakutana dukani wananena kwa lugha. Yaani kama anataka akwambie nipe blue band, anakuambia rika baya sata. Paulo akarudi akamwambia acheni kisebengo, mimi nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Sasa kwa Wafilipi wao waliposikia mtumishi yuko gerezani, wakaandaa kitu fulani. Anasema hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi pekee, ila ninyi pekee. Angalia mstari wa 16. Angalia mstari wa 16. Mstari wa 16. 1 2 3 go. Wala si. Kwa hiyo kanisa la Wafilipi lilikuwa na tabia ya kufanya nini? Wala si. So lazima kudumu kwenye principle fulani ndipo matokeo yatokee. Unajua kuna mtu anafikiri Mungu ni kama kikundi cha kikoba. Yeye anataka atoe leo alafu jioni wavunje. Wala si mara wakipeleka msaada. Asante kwa msaada wa maombi, very powerful, eh? Lakini hapa jamaa alikuwa anahitaji material kama material. Sasa nini matokeo ya hili kanisa kutoa? Si mara moja wala si mara mbili. Matokeo yake Paulo akasema nini? Mstari wa 19. Kumbuka, isipokuwa ninyi peke yenu, ninyi ndio mliotoa. Mstari wa 19, 1 2 3 go. Ni wakina nani waliambiwa hivyo? Isipokuwa ninyi pekee. Kwa hiyo utoaji una activate baraka fulani fulani. Sisemi kwamba tunamuonga Mungu. No. Sababu number one why we give, kwa sababu tunampenda. Si ndio eh? Kwa sio kwamba tunatoa ni kama vile sasa ni riba. Number one, tunatoa kwa sababu tunampenda. Unaposikia tunatoa misaada kwenye jamii, number one, we demonstrate love.
Kwa sababu upendo huwa unatendeka, ni practicable. Kwenye Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hakutoa kwanza, aliupenda, then upendo ukampropel, ukamshurutisha kufanya nini? Kutoa. Lakini namba 2, huwezi ukakwepa baraka baada ya utoaji. Huwezi, whether unataka au hutaki. So hatutoi cha kwanza kwa sababu ni deal, kwamba naingia deal na Mungu na 100,000 hapa nataka nitoe, alafu jioni arudishe. Number 1, tunatoa kwa sababu ya upendo. Ndio maana hata ulipoolewa, ulipooa, ulitoa mahari. Yale mahari si kwamba ulimnunua yule mama, ulionyesha kwamba yes nampenda, lakini na ng'ombe watatu hapa, hata kama mmoja afya yake sio nzuri, lakini at least you see, unaonyesha kwamba unafanya nini? Hata kama bado unadaiwa, lakini bado una nia, kwa sababu yale hayawezi yaka expire, you have to pay. Point yangu ikiwa ni hiki, kila tunachokifanya kwa Mungu kinarudisha kitu. Agano la Kale waliambiwa chinja ng'ombe, alafu msile mafuta kwenye mambo ya Walawi, wekeni juu ya kuni, teketezeni. Ule uvumba, ile manukato alipopanda na utukufu ukashuka. So unapofanya sehemu yako, lazima Mungu naye afanye sehemu yake. Haleluya. Sasa ninyi hamtaki majukumu ya kimaandiko, mnataka kutabiriwa. Hakuna shortcut kwenye maandiko. Yaani sasa wapendwa wako hivi, kuna vitu, kuna majukumu, unajua kuna majukumu ya kimaandiko huyataki, unataka nabii anayekuambia yes, naona uko kwenye gari ya blue na kwenye kushoto naona hotpot yenye supu, naona kabisa na fan, naona kabisa na kibuyu baridi. Ninyi wawili mtakuwa waganga very soon msiporudi kwenye maandiko. Naona from nowhere. Oh, nonsense. Uwezi, na let me tell you, unajua kutabiriwa hakukukwepeshi wewe na majukumu ya kiroho. Unajua mtu anataka atabiriwe akifikiri kwamba, let me tell you, hata Mungu ashuke atoke rohoni sasa, aache kuwa roho alafu awe mwili, aongee na wewe Francis ana kwa ana, haitakufanya usisome neno, haitakufanya usiwe mwombaji tena, ndio itaongeza kuomba. Na kila unapotabiriwa ujue umewekwa, walichokifanya wamekuzidishia mzigo wa maombi na neno. Ndio maana kuna watu wanatabiriwa na hakuna kinachotokea, kwa sababu wanafikiri unabii unapalilia uvivu. Kila unapotabiriwa umelazimishwa kuwa na bidii katika neno na katika maombi. Ndio maana watu wanaobabaika sana ni wale wanaotaka kutabiriwa basi wapotee. Ndio maana nilishasema hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Mtumishi, naomba niombee ili nishinde tatu mzuka. Nimepewa namba yako, nimeambiwa unaniakania watu. Nimekuja na vocha hapa jikoni sioni, niambie kwa wapi, draw la chini, draw la juu. Tafuta hao watumishi. Kuja hapa, worship, praise, neno, prayer. Full stop. Unanielewa mtu wa Mungu? Mimi sifanyi hivyo vituko vya kiganga. Na wavivu ndio nataka tu kuambia, utakapoamka asubuhi, raba na kuona ndani ya eka 60. Wewe na huyo nabii nitawakatia arabi. Hamtanikwepa mwezi huu. Neno na maombi hayana substitute, hayana mbadala. Never. So kwenye kutoa shukrani kuna baraka zilizofungamanishwa na utoaji wa shukrani. Hallelujah. Amen. Ndio maana unaona hapa msamiati wetu mkubwa, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Usije ukafikiri ni ujinga. Tunakulazimisha kupata zile baraka zilizowekwa kwenye agano la shukrani. Ndio maana kwa nini Daudi anasema ni jambo jema kumshukuru Mungu? Ni jambo jema. Shukrani haimfaidishi Mungu, inakufaidisha wewe. Unakumbuka kwenye Isaya anasema utukufu wangu sintashare na mtu. So unapotoa shukrani unamkabidhi Bwana utukufu wake ili na wewe akutukuze. Kwa sababu ameshasema kwenye Yeremia 30:19 kwamba kwao itasikika sauti ya shukrani, tena kwa kuchangamka, sio kwa kulazimishwa na mtumishi. Na nitakaposikia shukrani nitawazidisha, hawatakuwa wanyonge, then nitawaglorify, nitawatukuza. Mungu akakutukuze tena katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mimi ninakushukuru. Januari, Disemba Mkono wako umenipigania, mkono wako umenihifadhi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna kitu kinachomtia adui wazimu kama shukrani. Kila unapotoa shukrani madamu, adui unamtia wazimu. Kwa sababu unajua unapolia adui anacheka. Unapocheka unahamishia mziki kwa jamaa. Na ndio maana shukrani haiwezi kuambatana na machozi. Anasema watatoa shukrani kwa kuchangamka. Kwa hiyo shukrani inakulazimisha kusmile. Ndio maana siwezi nikakutana na baba nikamwambia, baba nashukuru sana, nashukuru sana kwa ile na nashukuru sana. No, no, no. Hata uso utaonyesha kwamba yule sasa wanavyoongea pale kuna mmoja anamshukuru mwingine kwa sababu ya lollipop aliyonunuliwa aidha jana au kwa sababu ya ahadi mwaliko wa sherehe ya kesho kutwa ambayo bado ni pasua kichwa kwenye asilimia kubwa ya watu. Ninafanya maombi, muujiza mmoja utokee. Mbuzi uliandaa kumchinja apotee kimiujiza. Ili angalau kama utakuwa na utulivu ibadani. Kajogoo kila saa unachungulia, unamwekea vipumba pale. Naomba uwe na utulivu. Haleluya. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? So kama unataka Mungu akamilishe mambo yako, wala usimwambie kamilisha, toa shukrani. Tumesomea andiko la msingi sana kwenye Luke, majamaa walianza kupona. Unajua kuna watu ambao Yesu alikuwa anakutana nao akimwambia pona, anapona pale pale. Mwingine wanaendelea uponyaji ni mbele kwa mbele. Wakiwa njiani wa majamaa, mmoja akaona mbona kama nimeanza kupona, akarudi kumwambia kuna kitu nimeona, mimi nashukuru. Wale wengine kwani wako wapi? Mbona kwenye ulimwengu wa roho mlikuwa mmeshapona? Ni madhihirisho tu yalikuwa yanaendelea mwilini. Akamwambia mimi sijui, lakini nimekuja kukushukuru. Yesu akamwambia inuka, imani yako imefanya nini? Kwa lugha nyingine, uponyaji wake ulikamilishwa baada ya kurudi kwenye shukrani. May God perfect everything that concerns you. Mungu akamilishe yote yanayokuhusu. Zaburi 138 mstari wa 8. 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 Anasema Mungu tunayemtumikia aseni hatari sana, ana desturi ya kukamilisha mambo ya watu. 1 2 3 go. Mambo. So Bwana anajua kwamba una mambo yako ya kibiashara, anajua kwamba una mambo yako ya kifamilia, anajua kwamba una mambo yako kwenye diary, kwamba Baba mwaka huu nipe hiki one, two. Anajua kila kitu. Mungu anataka kutekea ya hadi kucha, chochote kinachohusiana na Bwana anayajua mambo yako. Na si tu kwamba anayajua, anataka kuyakamilisha. Unanielewa mtu wa Yesu? Ndio maana anasema nawawazia mema. Alafu sehemu nyingine anasema heri mwisho wa, so kwenye kila mwisho wa mwaka huwa kuna heri yake. Heri maana yake ni baraka. So ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, zile baraka ambazo zimewekwa kwenye mwisho wa mwaka zikujilie katika jina la Yesu. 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 Yale uliyotaka kwa Bwana ndani ya siku 8 yakujilie katika jina la Yesu. Unaweza kusema haiwezekani. Hukuwahi kusoma hata Ayubu 42:2. Hukuwahi kusoma Ayubu 42:2. Ayubu 42:2. Ayubu 42:2. 1 2 3 go. Najua, so lazima ujue. Waweza kufanya mambo baadhi yote ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kiroho, ya kimwili. Kwa kuwa anajua, ishi kwenye shukrani. Usijifafanue sana kwa Mungu. Bwana Yesu, tazama yule fundi ametorosha kitenge changu. Tazama mwingine nimempa soksi zangu kwa ajili ya kupiga zigzag, ameniruka. Usijifafanue sana. Maombi yetu asilimia 99.99 yanapaswa kuwa ya shukrani, kwa sababu God is taking care of you. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo na ya kuwa makusudi yako, yani mapenzi yako, mawazo yako. Sasa ni nini makusudi ya Mungu? Yeremia 29:11, we know. Yeremia 29:11, na kuwazia mema. So yale mema hayawezi yakazuilika kwako. Yale mema hayawezi yakazuilika kwako.
Mungu alikuwa anamwazia Daudi, not Daudi, Yusuf kuwa mfalme, kuwa ikulu. Adui akafikiri ngoja nimuuze, ngoja tumfanye houseboy, ngoja tumuingize gerezani. Lakini yale mapenzi ya Mungu juu ya yule jamaa hayakuzuilika, bado alienda ikulu tu. My friend, Mungu ana plani na kila mtu, na ile plani haitakaa iwe aborted, itatimia katika jina la Yesu. Itatimia katika jina la Yesu. Ndio maana kwenye Wakorintho wa pili 8:9, Wakorintho wa pili 8:9 anasema mambo ambayo sikio, kwenye ile boma ya Mwongoi, kwenye boma ya Laiza, kwenye boma ya Kaaya, kwenye boma ya Nko, yale mambo ambayo hayajasikika kwenye ile boma, wala macho yao hajawahi kuona mdada mdogo akifanya vitu kwa Mungu, Bwana ameyaweka akiba ili aweze kuyadhihirisha kwako. Wakorintho wa kwanza 2:9, sorry, cancel that one. Wakorintho wa kwanza 2:9. Wakorintho wa kwanza 2:9. Kuna mambo ambayo Bwana amewawekea wale wanaompenda, na shukrani inaonyesha kwamba unampenda. Unajua haya maombi ya mahitaji sio upendo. Unajua kuna watu wanamtumia Mungu kama kalamu. Kwa mfano, kama sina cha kuandika sihitaji kalamu. Si hata wewe. Kwa mfano dada anahitaji kalamu kwa sasa. Wakati akila, sitaki kujua ni aina gani ya chakula. Wakati ukila, sidhani kama utakumbuka hii kalamu iko wapi. Ila ukitaka kuandika, oh jamani ile kalamu, angalia kwenye chungu ile. Unajua kuona mama ikifika siku ya ibada anauliza hadi watoto Biblia. Mtoto anambia, mama, mimi natumiaga Biblia yako. So kuna watu wanamtumia Mungu kama kijiko. Hawa hata hawana upendo. Upendo wako kwa Mungu unapimwa pale unapoishi kwenye shukrani na kwenye worship. Ndio maana nikisema kesho ni ibada ya kuabudu tu, kuna mtu atakuja. Nikisema kesho ni ibada ya kuonekaniwa na madhihirisho ya upako, watu watakaa hadi kule barabarani. Kwa nini? Wanamtumia Mungu kama kalamu. Ndio maana kuna mtu akipata kazi humuoni tena madhabahuni. Kuna mtu akitolewa ofisini atasimama na nguzo saa 6 akinena kwa lugha kachenzo. Akishapata kazi huwezi muona tena. Tena anakuona wewe ndiye mshamba, maombi wa kuomba utakuwa wewe. Wakimtusua kidogo, mtumishi, yeye naomba unibebe kwa uzito, naomba uniombee kwa uzito. Kwa uzito. Wewe unamtumia, hauna upendo mubashara na Mungu. So shukrani inaonyesha kwamba una mapenzi mubashara na Mungu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado havijaonekana. Asante kwa ajili ya huduma nyingi, asante kwa ajili ya makanisa mengi. My friend, kuna neema ambayo bado haijaonekana. Tutaifunua. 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 So lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio, hata enzi ya kina Paulo. Unajua kwenye Waebrania anasemaje? Kwenye Waebrania anasema hivi, kuna mambo ambayo akina Paulo alifichwa ili yafunuliwe kwetu, ili katika sisi wao wakamilishwe. Unanielewa? Lakini kwa sababu unamtumia Mungu kama kijiko, ni ngumu sana kudhihirisha yale ambayo umewekewa akiba, kwa sababu kwenye Rumi 8:28, Rumi 8:28, Rumi 8:28 tutasoma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Rumi 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, sio wanaomhitaji tu, wampendao. So unapoishi kwenye mambo ya shukrani, unaonyesha kwamba wewe sio tu mtu wa mahitaji. Humhitaji tu Mungu wakati wa mahitaji, unampenda. Kwa shukrani inafunua upendo wako kwa Mungu. Lakini mahitaji hayaonyeshi, kwa sababu hata mganga wa kienyeji akizidiwa atakuja kwenye prayer aseme nipige fire. Kwa hiyo upendo wetu na mapenzi yetu kwa Mungu havipimwi kwa mahitaji wala kwa kuombewa. Hata mganga wa kienyeji akizidiwa ataenda, mtumishi atamwekea mkono, atabembea kwenye utosi wake, in the name of Jesus. Ndio maana Mungu apimi nani anampenda kwa kuangalia vile unaombewa au mahitaji yako, anapima kwenye shukrani. Hebu mtafute, hebu jiulize tu, mume na mke ambao wanapigiana simu, au mchumba na mchumba ambao mchumba anapigia simu wakati tu anataka hela ya kusuka nywele, hata lazima ujiulize huyu ni mchumba ama ni chuma ulete. Lazima. Halo? Halo?
Alo be Christmas wapi? Mwambie kanisa. Tena mbingu duniani hatufungi ibada. Kwa hiyo mwambie ni mbingu duniani. So mtu wa namna hiyo lazima utahitimisha kwamba hana upendo, ni bonge la chuma ulete. Lakini mtu anayekupigia simu, alo, sijui una muda hapo kidogo tuongee, ndio. Napenda nikukushukuru sana. Toka tukutane kwenye maisha, maisha yangu yamebadilika. Nakushukuru sana. Mungu akutunze sana. Si unaona wewe mtu kwamba ana upendo wa kweli? Lakini wale, alo, please naomba nisaidie, lakini please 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 please. Ya, no, naomba nisikilize. Tubebeane mizigo. Mwambie tumeambia tubebeane mizigo sio ujinga, huo ni ujinga. Kwa hiyo shukrani inaonyesha kwamba unampenda. Na kwa sababu unampenda, upendo wako kwa Mungu utakuconnect na yale ambayo bado hayajafunuliwa na yale ambayo bado yako akiba kwenye hotpot. Tusome kwa pamoja, 1 2 3 go. Mungu anapima watu kwenye maombi ya shukrani. Yaani wakati wa shukrani. Mwingine anasema, hasa nashukuru kwa ajili ya kitu gani? Mume mwenyewe hajabadilika. Mtoto mwenyewe ndio kabisa akawa koroboi. Nashukuru kwa lipi? Hivi mbona mnatania watu jamani? Kama mmetendewa ni nyie. Wewe haumpendi Mungu, unataka kumtumia kama kijigo wakati wa msosi, wakati wa kuandika kalamu, umpendi Mungu, unataka kumtumia Mungu. Shukrani inaonyesha kwamba unampenda Mungu. Hata majitu ambayo unayombea wanayapima. Yaani unapambana na lijitu unaliombea ndoa yake ikae vizuri. Si unapambana eh? Alafu baada ya muda sikia anachoongea juu yako. Yaani mtu yule yule una fight, baba mtendee. Fedha zake. Yaani lipate fedha lile. Lakini baada ya hapo subiria feedback. Badala ya kusema baba nakushukuru kwa sababu ya mtumishi, ataongea kitu kibaya kuliko kinyesi. Wala wako mbinguni, wako hapo hapo wanatazama hivi kama wafua vyuma. Hivi. Ndio maana hata kuna saa nikiwekea mkono Roho Mtakatifu ananiambia usimwekee mkono mpya tu kibao. The mighty name of Jesus. Hapo napoza hasira ya masengenyo. Kwa sababu kuna saa nikikuwekea mkono hivi, roho yangu unajua, let me tell you. Nikupe siri eh? Mtu mwenye hila unapomwekea mkono upako wakati una flow, labda ni kama ni wa uponyaji, ni kama unavyoona pipe ya maji ile ambayo unaweka kwenye bomba la maji ili iende kwenye garden. Si unaona maji yanakuwa yanapita kwenye, wakati unamwekea mtu mkono ni kama unasikia kabisa flow maji yanapita. Alafu yakifika yakirudi unajua yamerudi. Kama sio mchawi, labda ni sanamu anayo, moyo wake utakuwa una kinyesi cha masengenyo. Kwa ndio maana ni rahisi aliyoko kushoto kushuhudia miujiza ambayo unajiuliza, siamini masikio yangu. Huo ndio moyo. Ndio maana huyu anapokea, huyu apokei. Wako siti moja, wako ibada ile ile, wako madhabahu ile ile, neema ni ile ile, upako ni ule ule, roho ni yule yule, lakini hamna kitu. Yaani wewe kiroho ukui, umekuwa kama sikio. Usimtumie Mungu, pende Mungu. Tusome kwenye Kiingereza Rumi 8:28. Tuibadilishe alafu tuisome. 1 2 3 go. Kwa tafsiri hiyo, anayempenda Bwana hata jambo baya likitokea bado kwake litakuwa ni faida. Maana yake anasema hivi, and we know that all things work together for good. Maana yake kama nimeajiriwa na huyu dada, nikaenda kwa bosi kumchafua, akafukuzwa kazi, kibinadamu ni mbaya, lakini kwa kuwa nampenda Bwana, kufukuzwa kule kutamfanya apate faida, kwa sababu ataenda kupata kizuri kuliko pale. Kwa tafsiri hiyo, ampendaye Bwana huwa ajui hasara. Ukimsukuma chura akapewa escort.
And we know, tunajua, sio kwamba hata tunaamini, tunajua tu kwamba mambo yanakwenda barabara sambamba kwa yule ampendaye, sio aombaye, ampendaye. Yesu alimuulizaje Simon Petro? Akamwambia hivi unanipenda? Akamwambia acha mambo yako, si unajua. Unanipenda. Unanipenda kuliko hawa. Kumbe upendo umetofautiana. Unampenda Mungu ndio, lakini katika kiwango gani? Kwa sababu hata jambazi anampenda Bwana, ndio maana akienda kuiba akakwepa risasi anasema Mungu ni mwema, walikuwa ni uwe last time. Hata mchawi akisikia umefungua mlango akafanikiwa kutoroka anasema hey, kama sio Mungu jana. So kila mtu ni kama anampenda penda Mungu, na ndio maana Mungu anatafuta anayempenda kuliko wenzake. Sema Yesu, ninakupenda kuliko aliyoko kushoto na aliyoko kulia kwangu. Mimi nakupenda kuliko wote, kuliko wote, kuliko wote. Kwa hiyo kiwango chako cha upendo kwa Mungu ndio kiwango chako cha baraka. Yaani huwezi ukabarikiwa zaidi ya vile unavyompenda Mungu hata siku moja, hata siku moja. Na upendo ndio unafanya mbingu ikuamini na vitu, wala sio maombi, kwa sababu hata majambazi wanaomba. Kuna watu wanaomba kama wachawi, wanakupigia siku 30 kavu. Kwa wala sio maombi yanakufanya Mungu akuamini. No, kwa sababu hata mganga wa kienyeji akizidiwa anapiga maombi. Mungu wa rehema ni rehema, na rehema nazo ni za ajabu, ni kwa kila mtu. Amen. Hallelujah. Ndio maana Mungu alimwambia yule mzee, kwa kuwa umenipenda nimekufanya kuwa na mali nyingi. Wewe umeacha kuweka upendo wako sawa na Mungu, unapambana na baraka hizi na zile. Nitabirie nipate gari, wakati upendo wako ni cc moja. Unataka baraka ambayo inataka kilo 800 za upendo. Sahau. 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 Kumbuka ufalme wetu una operate kwenye vikanuni tu vidogo vidogo tu. Vidogo vidogo, very simple. Ndio maana Paulo anasema hivi, Injili is full of simplicity kwenye Wakorinto wa kwanza 11:3 nafikiri. Wakorinto sura ile ya 11 mstari wa 3, Paulo anasema hivi, msije mkadanganyika, kwa sababu ni rahisi sana kudanganyika, kwa sababu injili ni rahisi sana. It's full of simplicity. Kwenye Wakorinto wa kwanza 11:3. Angalia Wakorinto wa pili 11:3. Sura ibaki kuwa hiyo hiyo, mstari ubaki kuwa huo. Tuangalie tu hiyo Korinto wa pili 11:3. Wow, 1 2 3 go. Aha. Naomba andiko hili kama lilivyo tuwekee kwenye Biblia ya Kiingereza. Paulo anachotaka kutuonyesha hapa ni kwamba injili imejaa urahisi sana. Ndio maana ukiambiwa kumpenda Bwana kuna kupelekea eti shukrani inapelekea, ni kama vile ni vitu virahisi sana, ni ngumu kuamini kwa sababu ni too simple. 1 2 3 go. Kuna neno hapo kutamka najua imekuwa ngumu. Aha. Hiyo kufundishwa utasema. Aha. From the, nataka pale from the simplicity that is in. Kwa hiyo injili ya Yesu ni rahisi sana kiasi kwamba ni rahisi sana kudanganywa na ibilisi. Ndio maana mimi nashangaa, unajua kuna watu wametunga mafundisho mpaka sasa yamekosekana, wanahubiri vitu vingine ambavyo unajiuliza sasa watakuwa wametoa wapi? Unasikia tu sasa mambo yaani wametunga, misamiati imeisha. Kwa unasikia somo lijalo nguvu ya mbao na mirunda kwenye ulimwengu wa roho. Yaani tunahangaika na injili is full of simplicity. Injili ni rahisi sana kiasi kwamba ni ngumu kuamini. Ndio maana sasa hivi nikwambia ukimshukuru Bwana utazidishwa. Yaani kusema Baba ninakushukuru nazidishwa. Mbona hakuna connection kati ya kuzidishwa na shukrani? Shukuru Bwana utapakwa mafuta mabichi. Mbona ni kama hakuna connection kati ya Baba kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya huyu mtumishi ambaye hana simile, hana dini wala hana dhehebu. Sasa ukijiuliza hayo maombi yanapelekeaje upako mafuta, ni rahisi sana kiasi kwamba ni ngumu sana kufanya nini? Kuamini. Ndio maana Paulo ametoa onyo, kuweni makini msije mkawa corrupted na ile simplicity ambayo iko katika Kristo, akimaanisha gospel. Hallelujah. Amen. Amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Weka mkono mmoja juu, weka chini.
Zaburi 149 mstari wa kwanza. Yaani niliamua tu kusema weka juu eti ushushe. Nilijisikia. Kuna mama anasema usitufanye watoto kama wewe tafadhali. Naomba samahani mama. Don't follow me. Hallelujah. Amen. Amen. 1 2 3 go. Anasema tumwimbie nini? Alafu sifa katika kusanyiko la wataua, si unajua watakatifu eh? Kwa hiyo hili ni kusanyiko la watakatifu. Kila aliyeokoka Biblia inamuita. Kwa hiyo Mungu anataka tuimbe sifa zake katikati ya kusanyiko. Nataka tusome sura hii hii lakini mstari wa 6. Zaburi 149 mstari wa 6. 1 2 3 go. Usipoweka sifa za Mungu kwenye kinywa chako utaweka manunguniko. So anasema tuweke sifa wapi? Vinywani. Sasa tunajua Mungu ni, si unajua wewe ni mke wa mtu eh? Baba, si unajua ni mke wa mtu?
Ni kweli.
Yeah. Wewe ni kamke kazuri kama mwanaume anayeitwa Yesu Kristo. Sasa huyu mwanaume anapenda kusikia mke akimsifia. Watu wengi wameachwa kwa sababu ya kushindwa kusifia. Hata wengi uwepo wa Mungu umewaacha kwa sababu ameshindwa kumsifia mume. Na huyu bwana harusi anategemea kuja kumchukua bibi harusi. Lakini sidhani kama bibi harusi aliwahi kutumia muda kumsifia mume wake. Ndio maana siku ulimsifia mume, kuna kitu alifanya ambacho kilikuwa nje ya bajeti yake kwa sababu ya masifa. Kwa sababu sifa inashurutisha. Ndio maana hata kama mtoto amechoka, ameagizwa dukani, akaagizwa, akaagizwa, alafu akaja tena akaagizwa, akasema nimechoka siendi. Ukitumia tu trick, oho, hii ni XLR. Hapo anajiandaa, hapo anajiandaa. Sogezeni ndoo, atatoka. Na walitufanyia hivyo, Mungu awasamee wazazi na kaka zetu. Subiri hiyo Subaru, subiri. Alafu unaanza brum, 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 brum. Fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango. Na hakikisha yule la dukani iko pale mlangoni, kwa sababu akiwa na speed huwa anaichukua bila kusimama. Na ulikuwa umekataa kwenda wapi? Dukani. Angalieni hiyo risasi, subiri eh. Temea mate hapo. Ataenda dukani, hata yakuta hivi. My friend, ulienda na ukujua speed imetoka wapi? Kwa sababu ya sifa. Sifa ilikuinua. Ndio maana Biblia inasema kwenye Isaya, let God arise, kwenye Zaburi, let God arise. Mruhusu Mungu afanye nini? Ainuke. Wewe uliinuliwa tu kwa masifa pale jikoni. Angalia wacheza mpira, ameishiwa pumzi, amekaribia pale langoni. Unasikia huyo, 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 wakati unahema kachura. Angalia dereva ice wakati anapeleka watoto kwenye utalii. Watoto wanaimba dereva wetu sio mchezo, dereva wetu sio. Jamani, ndio anakuwa busy hata kama kuna traffic. Dereva wetu sio mchezo. Kwa sababu ya masifa anafanya nini? Anaamua kuvunja sheria, anavunja protocol. So kumsifia Bwana kutamfanya Bwana avunje protocol, akubariki. Kuna watu wameolewa hapo kwa sababu ya majina. Yaani yule aliyemuoa alimuita tu majina majina, my lotion, my umbrella, my wind, my green, my tiles. Lakini leo imebadilika. Mlikuwa mnaitana han, leo ni acid. Lakini ulimpata kwa kumsifia. So kuna vitu unavipata kwa Bwana kwa kumsifia. Yaani nikikuona nanena kwa lugha, unapotokea ndipo shetani anatoweka. Ulipomsifia akakopa hela akakupa ya Christmas.
Mimi nataka nikuonyeshe tu vile sifa inaweza ikavuruga vuruga hata mambo ambayo mume alikuwa hajapanga kufanya akafanya. Sifa itamshurutisha Bwana kukutendea. Lakini kila siku nasema Bwana, angalia ninavyopita. Fulani ameokoka juzi lakini sasa hivi ana drive. Bwana Yesu, angalia nimefunga na kuomba, wengine hawajawahi kufunga na kuomba lakini wamebarikiwa. Bwana Yesu, anyang'anye kidogo niletee pande hii. Yesu, naomba ujitahidi. Huyo mtu huyo. Kwanza mtu wa shukrani aweza akakauka kiroho. Unajua kuna watu wamekauka kiroho kama sendeo. Yaani kumwambia Bwana Yesu asifiwe nakwambia mambo hamna noma, amen. Sofa. Hallelujah. Amen. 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 Unataka kumsifia mume wako? Sifa kuu za mume wako ziwe wapi? Na siwezi nikakuongoza eti kumsifia. Sema, kwa sababu hakuna siku nilikufuata na mchumba wako nikakwambia sema my bear, my pinch, my ri. Hamuna, wewe mwenyewe ndio ulijitungia mamisamiati, si ndio? Weka mkono juu peke yako msifie. Usimuite Yesu. Tafuta maneno mazuri mengi. Mwambie wewe ni niko, ulikuwepo kabla ya kabla. Mwambie wewe ndiye baba, mwambie wewe ndiye heshima yangu, wewe ndiye hekima, wewe ndiye maarifa, wewe ndiye ufahamu. Usinishangae roho, mshukuru Bwana.